Ya, haleluya, mtu wa Mungu, ningetaka ufahamu kwamba mali zinapoongezeka haziwezi kutuliza moyo, haziwezi kutuliza moyo. Ndoa, ukipata ndoa, ukipata mke, ukipata mume ama ukazini, hakuwezi kutuliza moyo. Kunaweza kufurahisha mwili kidogo, lakini kuvuruga ufahamu na kupiga akili kwa muda mrefu. Yaweza kutuliza kama mwili kuburudisha. Cheo yaweza kama mwili kufanya uwe bosi, watu wakutetemekee, lakini ufahamu wako wenyewe ukiwa katika taabu na mahangaiko na maumivu ya kila namna. Mali, vitu, watoto vinapoongezeka, taabu huongezeka, taabu kichwani huongezeka, na ndio maana kipande kikubwa cha wenye mali, wenye cheo wanaumwa ugonjwa wa macho, wanatumia miwani wao au watoto wao wanatumia miwani, meno huwa yanawauma sana, wana vidonda vya tumbo, presha, shinikizo la damu, vichwa vinawauma sana. Ni kwa sababu mali haziongezi raha, haziongezi, hazitulizi ufahamu, hazitulizi moyo. Mali, watoto, mke havitulizi ufahamu. Vinaweza vikaufurahisha, vikaonekana vimeuburudisha, kiujumla viburudishi hata mwili wenyewe. Kwa baada ya muda mfupi tu, baada ya kula kushiba, baada ya kudhulumu mtu, baada ya kupata kitu fulani, bado unajiona kuna kitu kimepungua, bado kuna kitu kimepungua, kuna kitu nahisi naweza nikapata mali, kwa sababu sasa zenyewe mpaka zikufikishe kaburini hazikuachii mateso tu ya akili, zinakuambia ukinipata na yule, yani wewe hizi 500,000 hazitoshi, upata hata milioni 3. Wewe milioni 5 haitoshi, pata hata milioni 30. Milioni 30 haitoshi, milioni 70 haitoshi, uwe hata na milioni 200 hivi. Milioni 200 haitoshi. Cheo cha kuwa mwalimu mkuu hakitoshi, uwe hata afisa elimu, uwe mkurugenzi. Cheo cha waziri hakitoshi, uwe rais. Cheo cha urais hakitoshi, ungekuwa na cheo fulani Umoja wa Afrika ama Umoja wa Mataifa. Mwisho wa siku vile vitu havina majibu ya moja kwa moja, havina majibu. Unakuta tu bado unaishi kwa hofu ya kuonewa, kulogwa, kuwindwa. Hakuna mtu ambaye raha ni nyingi kwa sababu ya cheo na nafasi fulani aliyonayo. Anahofia walio juu, anahofia walio chini. Walio chini wanawaza nini juu yake? Walio juu wanawaza nini juu yake? Shetani anawaza nini juu yake? Mapepo yanawaza nini juu yake? Kiujumla, huwezi kuwa salama kwa sababu ya vitu unavyoweza kuwa navyo. Kadri vitu vitakavyoongezeka ndivyo mateso yatakavyoongezeka. Hakuna kitu kinachokuja kuongeza raha. Hakuna kuoa, kuolewa, kuzaa watoto, kupanda cheo, kupata mali nyingi kinachokuja kuongeza raha ya moyo au ya mwili ya kudumu. Vinaweza vikakunenepesha, lakini visilete raha unayoitafuta. Vinaweza vikakunenepesha na baadaye unene huo ukageuka teso la mwili huo huo. Vinaweza vikakuvalisha suti, vikakuvalisha suti, vikakukalisha kwenye kiti cha enzi, kiti cha kuzunguka, ukaitwa bosi, lakini bado hali ikazidi kuwa mbaya, mateso yakazidi, mateso yakazidi. Nikwambie mtu wa Mungu, katika zamani ambazo zinaonekana ni upuzi sana kuongea neno la Mungu, ni kama unaachwa na ulimwengu. Hakuna kinachotuacha. Hakuna kinachotuacha. Pengine nyie ndio mnaachwa na ulimwengu kwa sababu mnauacha na mnaendelea kuona wakati umelala kitandani mateso mengi na maumivu mengi na magonjwa mengi unayokuja kuumwa ni kwa sababu ulikuwa unahisi unaukimbilia ulimwengu, unaupata ulimwengu, unatulia hospitalini, unauona ulimwengu. Sasa unaona wengine nao wakiwa wanaukimbiza ulimwengu. Ni upepo, huwezi ukaupata ulimwengu kwa kutafuta vitu vya ulimwengu huu, kwa kutafuta. Sikwambii usifanye kazi, sikwambii usifanye kazi, fanya kazi, lakini si kwa kusudi la kwamba vikija nikipata vitu fulani nitaburudika sana, nitaishi kwa raha sana. Na ndio maana sehemu kubwa mnacheza rafu nyingi, unaishi ukivipata vitu fulani, ngoja nizini nitahongwa kitu fulani, nizini nitapata raha fulani, ngoja nidhulumu hawa, ngoja nipige dili hapa. Mali unazozitafuta hazitakuongezea raha kama unavyofikiria, hazitakuongezea raha kama unavyofikiria. Nikusomee maandiko hapa katika kitabu cha Mhubiri 5, Mhubiri 5 mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Mali yakiongezeka hao walao nao huongezeka, mwenyewe hufaidia nini ila kuyatazama kwa macho yake tu. Mali unawatafutia watu wa vijijini. Ndio maana nakuta anakuja mtu wa kijijini, unapakua wali mwingi, anakula wote. Jamani, nakula hili, ana raha huyu, ana raha huyu. Unakuta wewe una kitanda kizuri, mwenyewe umemtafutia tu mahali fulani amelala kwenye sehemu ambayo hata sio safe container, ni ya kawaida, unakuta na koroma amelala kajiachia. Jamani, analala sana hili, ana raha huyo. Wewe una raha, wewe huwezi ukawa na raha kwa sababu ya mali nyingi unazokuwa nazo. Nataka nikwambie raha ya kweli ni ile ile, jiwe lilolikataa waashi limefanyika kuwa jiwe kuu la pembeni. Raha ni ile ile, hata kama dini sasa haziwezi kuhubiri raha ya ambayo nitaihubiri hapa, haziwezi kuhubiri sasa, ninakimbizana namna ambayo zitaeleweka zikizisema kwa mawaziri, kwa wanasiasa, kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, wakurugenzi, wanamuziki, walimu, yani dini sasa, maana mimi mitume, wachungaji, wahubiri, sasa wanahubiri vile ambavyo itaonekana, kwa sababu sasa hivi kuhubiri vizuri ni kuhubiri yale anayoyataka mtu, anayotaka, anavyotaka kudhulumu mtu, anavyotaka kupiga dili, anavyotaka. Basi wewe muombee afanikiwe, muombee mkono wa Mungu uwe naye, muombee, mtakie mema, tamkie kwamba yanakwenda kuwa hayo. Haiji raha kwa njia hiyo, haiji raha kwa njia hiyo. Upate usipate, utaumia. Kwa hiyo unajikuta tu jamaa amekuja nyumbani kwako, hana chochote, anapiga chakula, wewe unaishia kukitazama tu, unasema hakikubali, hakiwezi kukubali. Kilionekana kitakubali kikiwa mbali, hakiwezi kukubali. Yule jamaa tu umemchukulia tu nguo fulani ya kawaida tu ya 5,000 elfu ngapi, wewe umechukua ya 300,000 400,000. Na kila siku anavyopita mtaani kama ile nguo iko sawa yani. Wewe ya kwako siku moja tu ya 500,000 ya 1,000,000 umevaa siku moja mbili tatu, unaona ya kawaida, unatupa, unachukua nyingine, unanunua nyingine, unanunua nyingine. Bado havikai, havikukai kwenye mwili, havikutoshi. Zaidi ya yote havitulizi ufahamu. Unajikuta ufahamu muda mwingi uko katika mahangaiko na taabu na masumbufu. Anasema usingizi wake kibarua ni mtamu, kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi, lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi. Tajiri daima anahangaika kulala usingizi. Mwenye cheo anahangaika kulala usingizi, anahangaika, ni wa mang'amung'amu, ni wa kushtuka shtuka, nini kinakuja, nini kitanikuta, itakuwaje mimi, itakuwaje, itakuwaje, na vitu kadha wa kadha. Mimi nikwambie, raha haiongezeki kwa sababu ya mali. Nitaiongea raha ongeza kwa sababu gani? Nikusomee maandiko fulani hapa, niendelee kidogo. Niendelee kidogo hapa katika Mhubiri 5 hiyo sasa. Mhubiri 5 sasa hapa mstari wa 16 anasema hivyo, hiyo ndiyo balaa mbaya sana, ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake, naye atafaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo? Siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu, mwenye ugonjwa na uchungu. Yani mwili wenyewe haufurahishi muda mrefu, mwili haufurahishi mwili muda mrefu, ni kidogo tu, alafu baadaye unapitia taabu, unapitia taabu. Hata ukipata mali unazikula, unakula ukiwa gizani, yani unakula, unawaza, unapanga, unapangua. Sasa ni kwa njia gani? Ni kwa njia gani waweza kusikia raha duniani? Raha pekee iko katika mstari wa 18. Tumetazama mimi niliyoyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa tu, kuwa na uwezo wa kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake.
Kipimo kubwa, uwe na chakula, uwe na chakula na mavazi, uwe na chakula na mavazi. Fanya kazi. Hivi vitu vingine vinapokuja, jifurahishe katika mema. Utafanyaje mema haya? Vinapokuja hivi vitu, vinapokuja vikukute unatenda mema. Utatendaje mema? Basi omba sana, unaomba sana, unaomba sana. Haijalishi kicheo ulicho nacho, haijalishi vipesa ulivyo navyo, haijalishi vitoto ulivyo navyo, mme mke uliye naye. Kaa sana katika kanisa, katika ibada ambapo wanaomba sana, sio kwenda kuimba kwaya, kule unaenda kuchochea umalaya, sio kwenda kwenye vikao vya uongozi, kule unaenda kuteta tu watu na kukusudia mabaya juu ya watu na kutesa watu. Nenda kuomba katika ibada na kujifunza jinsi gani moyo utatulia kwa kutenda mema. Jifunze mema, moyo wako ndo utatulia hapo, vinginevyo utaumia sana, utaishi kwa taabu sana duniani, utalala usingizi wa taabu. Na sehemu kubwa mnalala usingizi wa taabu, mnaumwa maradhi mengi kwa sababu mlihisi mali, tulihubiriwa vibaya. Injili sasa zinahubiriwa vibaya. Iko raha yako maisha, kwamba umepata kingi, kwamba umepata vichache. Yako maisha ambayo Bwana Mungu, maombi, wema ukikukalia, wema, wema, wema sio hasara, wema sio kutoa mali na wewe kubaki na shida. Wema ni kile kitendo cha kuwezesha kufanikisha mambo ya watu bila kuwaumiza watu wengine, kufanikisha mambo yako na watu wengine. Inawezekana, njia yake ni rahisi. Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Tumekosa tu ufafanuzi, kwa sababu wema kwa kipande kikubwa inaonekana ni kutoa mali zako kuwapa wachungaji, kuwapa wahubiri, wewe kubaki muhitaji. Hapana, wema ni kile kitendo cha kutenda, kufanikisha, kuwezesha. Tena mtu anayeweza kuwezesha wengine, sio anayetaka hela ya kula tu. Wema ni kile kitendo cha kuwezesha mtu anayeweza kuwezesha na watu wengine, lakini pia kwa namna ukiwa umetia na maarifa, kwa namna ambayo wewe hautataabika, kwa namna ambayo wewe hautataabika kwa nafasi kabisa. Wema ndio burudani, ndio burudani ya kweli. Iwe utakufa una mali nyingi au huna, wewe ndio mmoja wa watu utaishi vizuri. Mfano wa hao ni mimi ninayeongea nawe hapa. Mimi ni mmoja kati ya watu wanaoishi vizuri, ni mmoja kati ya watu wanaoishi vizuri, wana raha, wana afya, ni mzima siku nyingi sana. Mimi ni mzima, sisikii kichomi, sisikii vidonda vya tumbo, sisikii pressure, sisikii kichwa kuuma, sisikii miguu kuwaka moto. Vyote hivyo ni zao la kichwa kukosa majibu, fahamu kukosa majibu. Kwa sababu ya kuishi, ungepata majibu kwa mali nyingi, kwa cheo, kwa mke, kwa watoto, ambavyo ungepata. Ulihisi hivyo, ungepata hivyo, vingekutuliza. Haviwezi kukutuliza. We ni mkuu kuliko hivyo. We ni mkuu kuliko nyumba, we ni mkuu kuliko magari, kuliko cheo cha urais, cha uwaziri, cha ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, ukurugenzi. Wewe ni mkuu kuliko magari 100, kuliko kujenga nyumba. Wewe ni mkuu. Ulipoumbwa uliumbwa tu ukae katika bustani ya Edeni. Haukujengewa hata nyumba, lakini uliishi miaka mingi. Sikwambii hivyo ni dhambi kuvijenga, ni dhambi kuwa navyo, ni vibaya kuwa navyo, lakini usivitabikie hicho hivyo. Kiko kitu ambacho unahitaji ukitabikie. Wema, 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 kuhakikisha una kwa sababu ya watu kustawi, kufanikiwa, kuwapigania, kuwatetea, kutafuta namna gani watu wengine pia warepo raha katika dunia hii, kwa wewe kutabika, wewe kuumia, wewe kujihatarisha. Unaweza ukawabana baadhi ya watu wanaotaka kuwaumiza watu wengine ili wao wale vizuri, wao waishi vizuri, wewe ukajihatarisha, lakini ukawa ni moja kati ya watu wenye heri, wenye heri, wenye heri duniani, wenye raha ya kweli katika maisha haya na baada ya maisha haya. Nataka niongee lugha fulani ambayo nategemea zaidi uwepo wa Mungu ndani ya lugha hii, ikatekenye moyo wa mtu mmoja hapa, ikatekenye moyo wa mtu ujue Mungu yuko. Uwezekano wa wewe kuishi kwa uzuri wa moyo na ufahamu na raha na vinavyopelekea hata Isiweko na namna yoyote hata ya kunywa vidonge, kuchomwa sindano, ukaishi siku nyingi ni mzima. Siku nyingi unaona mioyo ya watu inakuonea shauku, hata kama vinywa vyao vitatamka vibaya, lakini mioyo inakuonea shauku na kutazamia wakati fulani, wakati fulani, sijui nitapata wapi haya. Wengine wanasema heri nife. Hapana, hapana, hapa afadhali tunyakuliwe kwenda mbinguni tukapumzike kwa Baba. Hapana, unaweza ukapumzika hapa, ukaanzia hapa, ukaishi siku nyingi, umeshiba siku, umeshiba miaka ya uzima na amani, umeshiba raha, ukaishi hapa. Ukovu huo uko, injili hiyo iko, Yesu huyo yuko, Mungu huyo yuko. Na mimi ni miongoni mwa watu wanaoishi hivyo. Mimi ni mmoja wa watu ambao sio mkurugenzi, sio mkuu wa wilaya, sio mkuu wa mkoa, sio waziri, sio rais. Sina pesa kivile zile, sio nyingi zinaanzia ngapi sijui. Sina mimi, sina gata kwa kwenda sehemu kubwa. Mimi niko tu hapa natafuta jinsi gani nifariji mtu mwingine, nimtoe mtu mwingine kwenye mahangaiko na najua wakati mwingine na wengine nyie pesa na mali hizo mnazipoteza tu kwa njia ya kushughulika na misherehe. Pesa kidogo unaipata kwenye sherehe ili huko, kwenye safari huko, kwenda kule kuwaona ona, kuwaona ona, kujionyesha, kutumia, unanunua nunua vya kununua, wakikomba kidogo umeshanunua ili wakuone unazo, mwisho zitapotea. Mimi sasa nina akili na nimejaliwa hii ibada na huyu Mungu kanipa akili. Kwa sehemu kubwa yule anayeomba tu hela ya kula namwambia wewe ninakuharibu kwa kipande kikubwa. Hata nikikupa 5,000 kaanzie kufanya kazi, kwa sababu usipokuwa mwaminifu kwa kidogo huwezi kuwa mwaminifu kwa kikubwa. Mtaji sio milioni 5, sio milioni 1, sio 500,000. Wote ambao wamesurvive vizuri, wamefanya vizuri kazi na kuishi vizuri na kufanikiwa, walianzia 1,000, 2,000, 5,000 kwa thamani ya sasa. Thamani ya zamani ni 200, 500, shilingi 50, shilingi 20. Lakini thamani ya sasa 5,000 hii sio pesa ya kula, 10,000 sio pesa ya kula. Ukiona mtu nampa 10,000 anasema asante umenipa ya kula, anapiga chips na soda hapo, huyo mtabaki mnatesana tu. Lijitu inaishi tu kiholela holela, kesho liko hospitalini ni wewe ukahudumie. Umesikia msiba wa mshangazi mdogo wa kule bibi mdogo, uko mnafuatiliana, usipokuja hatutakuja. Usiende kwenye misiba, kwenye shughuli fulani kwa sababu watakuja. Nenda kwa sababu ni wajibu wa ubinadamu na pia una wajibu fulani wa maana, sio kwa sababu ya lawama. Wanadamu hawaachi kulaumu. Nenda unavyokwenda watakulaumu tu. Hawaachi kulaumu wanadamu, hawaachi kulaumu, hawaachi kulaumu, hawaachi kulaumu. Nani hawamlaumu? Nani hawamcheki? Nani hawajampania? Nani wewe unayemjua wewe? Unayemjua wewe, nani hawajampania wanadamu? Nani? Nani? Kama nyie watatu wanne mnamwombea mabaya, mnamtakia mabaya, mzungukeni, nenda mkaangalia upande wa pili. Mwanadamu nani hawajampania? Wewe timiza wajibu wako, tenda wema tu. Muda hautoshi. Ningekufafanuzi nzuri. Mbona mimi naishi tu, naishi vizuri. Naishi vizuri. Naishi vizuri, naishi vizuri, mimi naishi vizuri. Kuna wakati watu wanasema hauko kwenye chama cha kufa na kuzikana, nikikuta tatizo hatutahusika. Nikaja kufiwa na babangu, niliinuka mimi mwenyewe tu nikaenda nikazika. Hakuna hata niliyempa taarifa. Nikarudi niko vizuri tu. Niko vizuri tu, niko vizuri tu, niko vizuri tu. Wakati watu wawili watatu ambao wanaujua wema wangu, wawili watatu wachache. Kwanza ikawa nafuu pia, hata hela ya chakula ikawa nafuu ile. Ikawa nafuu ile. Ikawa nafuu ile. Wakati mwingine nikafiwa na dadangu. Nikaenda tu mwenyewe, sikutoa taarifa kwa mtu yoyote nimefiwa, sikutoa taarifa kwa yoyote. Kwa yoyote. Nikaenda, nikashika, nikarudi. Bajeti ya chakula ikawa chache. Sababu watu wenyewe wanakuja huko kwenye msiba kukulia tu na kukusema tu. Sisemi msije, mkitaka njooni, msipotaka msije. Wale watatu, wanne, watano wanaojua wema wangu, maisha ndo hayo, ni akili tu kujua niishije, sio kukuyumbishwa na wanaosema hatutakuja kwenye mateso yako. Ugonjwa wenyewe ukikupiga, watu wakija wakileta soda na vitu vingi hospitali, nafikiri ndio vinatatua ile tatizo. Ukiwa unakula sana wakati unaumwa, ujue uumwi. Havitatui ile tatizo. Mungu tu, Mungu, na kwa njia ya madaktari anaweza kupitia kwa njia ya madaktari wakati mwingine ndio kinaweza kikakutoa pale, kikakutoa kwenye ile eneo. Sio swala la watu wametoa pesa kiasi gani. Hata kama kusema itakiwa damu, itakiwa pesa kiasi fulani, wangekuwepo watu wangenichangia. Hata wapo watu wamechangia, wametoa pesa na wamekufa.
Amekufa. Bwana asipoulinda mji alindaye afanya kazi bure, akeshaye afanya kazi bure. Usitese moyo wako kwa sababu ya watu watakulaumu. Nani hawamlaumu? Nani hawajampania? Nani? Nani? Umefanya mangapi hawajakupania? Ngoja akukute utaona. Ngoja akukute, ngoja akukute utaona. Nani hawajampania wanadamu? Nani? Nani? Umetenda nini kwa wanadamu? Wanadamu ambao Mungu ameshindwa kuwafurahisha, unaweza kuwafurahisha wewe? Wanadamu ambao Mungu ameshindwa kuwatosheleza, unaweza kuwatosheleza wewe? Vitu vingine amka tu bwana. Usiteseke kwa sababu ya watu wanaokupania. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kitendo cha kufarakana imani, kutokuelewa, mimi sielewi, hao wanaohubiri wokovu sielewi, wanaohubiri Yesu Yesu sielewi. Afadhali hata wale wanaoombea kule tunapata haraka haraka, wanasema tutapata, wanasema pokea pokea, kule waliko wengi kule wanako. Mtu wa Mungu bado pata unavyopata. Nenda unakoonekana wanasapoti shauku ya tamaa ya mali ulionayo na cheo na watoto na zinaa unayotamani. Unasema nataka kuolewa, wakati ni zinaa tu. Unatamani ndoa, unatamani watoto. Waya, tunaombea sana watoto, pata watoto mwaka ujao kama huu utakuwa na mtoto na mapacha. Bado utajichoma kwa maumivu mengi. Watoto hao wanaweza kugeuka kuwa vichomi. Mali hizo, unene huo, cheo hicho kitageuka kuwa presha. Ukiwaza walio juu wanawaza nini juu yako, walio chini wanawaza nini juu yako. Huwezi ukatulia, mali haiwezi ikaja ikaongeza raha. Kadri mali inavyoongezeka ndivyo mvurugiko kichwani unavyoongezeka, na hatimaye hata mwili wenyewe unavurugika. Kadri mali, vitu, watoto, ndoa, uzinifu unavyozini sana ndivyo unavyovurugika sana. Jua uwezekano wa kuishi kwa raha kwa mkono wa Mungu upo. Upo. Huyu anayeongea ni mmoja kati ya watu wanaoishi kwa ustawi huo, kwa mafanikio hayo, kwa uwezo huo. Hata kwako inawezekana. Ambatana nami katika ibada. Ambatana nami katika ibada ambazo tunafanya kila Jumatano kuanzia saa 9 mpaka saa 1 saa 2 usiku, Jumamosi kuanzia saa 11 mpaka saa 2 saa 3 usiku, Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni. Patana nami kama uko mbali, basi ambatana nami kwa njia ya mtandao. Baada hizo tunakuwa live kwa njia ya mtandao wa Facebook au YouTube na Telegram kwa wale ambao tuko kwenye grupu moja. Ambatana nami kote, unajirisha upepo kote, na vyote unavyotafuta unajirisha upepo. Kuishi kwa moyo kutulia na mwili huu kutokukaliwa na ugonjwa kwa sababu ya uelewa wako mzuri kuhusu Mungu na uhusiano wako mzuri ambao upo na tulioko sasa, baadhi yetu nikiwemo mimi, tunaishi maisha ya aina hiyo. Iwe tunavyo vingi ama tunavyo vichache, tuna raha kuliko aliye na vichache na kuliko aliye na vingi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.